Mungu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati ambapo tumezungumza kwa kipindi hiki tulianza, tukapenda kusema hivi ya kwamba ulimwengu kama vile ulivyo, shie peke hatutaweza, lazima tutafute kitu kutoka mbingu, Roho Mtakatifu. Libarikiwe jina la Bwana. Twende kusoma na kukualiheshimu neno, tushimame. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura yake ya 16 na mstari wake wa 8. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura yake ya 16, tuanze pale kwa mstari wa 7 na tunashuka ili kwamba tuweze kuendelea vizuri. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mstari ya 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Ni neno la Bwana. Amen. Kitabu hiki ambacho tunasoma ni kitabu ambacho ni Injili ya Yohana. Mwandishi wa kitabu hiki ni yule mwanafunzi mpendwa wa Yesu aliyeegemea kwa kifua cha Yesu wakati ya chakula cha jioni, anaitwa Yohana. Na huyo Yohana ni ndugu yake Yakobo, wana wa Zebedayo, ambao Yesu aliwakuta pwani pembeni ya bahari wakiosha nyavu zao baada ya uvuvi pamoja na baba yao Zebedayo. Alipoitwa na Yesu huyu Yohana alikuwa na miaka 24, historia inasema. Na alikuwa mdogo kijana miongoni mwa wale wa mitume wengine walioitwa. Biblia inamsema kwa jina lingine ya kwamba ni mwana wa ngurumo pamoja na ndugu yake Yakobo. Historia inasema hivi, baada ya kufa huyu Yakobo ndugu yake, kwa sababu alikata kichwa huyu ndugu yake Yakobo. Wakati Yakobo alikatwa kichwa, historia inasema huyu Yohana alikamata huyu mke wa ndugu yake na akawa mke wake, na wakaishi hivyo. Katika habari hii, kitabu hiki, Injili hii imeandikwa katikati ya mwaka wa 70 pamoja na mwaka wa 50, 85. Katikati pale ndipo pale Injili hii imeandikwa. Nakumbuka katika Biblia aliandika hiki kitabu cha Yohana, akaandika zile nyaraka tatu na akaandika kitabu cha Ufunuo. Libarikiwe jina la Bwana. Na katika maandishi aliyoyaandika huyu Yohana katika Injili hii, anapenda kuwaambia Wayahudi ya kwamba huyo Yesu muliyemuona akipanda na kushuka, akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, ya kwamba yeye ndiye Masihi, Kristo Bwana aliyetazamiwa. Sifa kwa Yesu. Na wakati alipopasha hizi habari ya kwamba huyu Yesu ndiye Kristo, na katika nyaraka zake anaanza andika habari zake za upendo. Huyu Yohana hakukufa kifo kama vile wenzake walikufa. Wamoja walichomwa kwa mikuki, wengine wakakatwa kwa misumeno, wengine wakachubuliwa ngozi, wengine wakawekwa kwenye mafii ya mafuta yenye kuchamka. Lakini huyu Yohana katika ziki ya kanisa akapelekwa Patmo, sehemu ile ya mateso kule, eti kwamba akufe. Lakini kwa sababu haikukuwa ndio mpango wa Mungu akufe kule, alirudia na akawa askofu mkubwa wa makanisa ya Asia ndogo. Sifa kwa Bwana. Hata kama watu wanakuendea mpango, kama Mungu aruhusu, bina fuare. Hata kama watu watakuendea njama, kama Mungu aiunge mkono, binakufa. Na bibarudirie. Wengine waseme na bibarudirie hapo, na bibarudirie hapo, na bibarudirie hapo. Haleluya! Kifo ya Yesu ndio utakufa, sio ya watu. Libarikiwe jina la Bwana. Maandiko inasema hapa kwenye tunatoka kusoma, Yesu alipokutanika na wanafunzi wake akaanza kuwaambia habari kuhusu Roho Mtakatifu. Na wakati alipoanza kuwaambia kuhusu habari ya Roho Mtakatifu, nasi kanisa la Karmeli, kama vile tunaanza mwaka huu, lazima tuanze kutia misingi yenye itatusaidia kwa huu mwaka. Roho Mtakatifu ndani yetu. Hatutaki kusema vya baraka, hatutaki kupakala pagala eti kwa mutakuwa hivi mutakuwa hivi, bila vikuwe, lakini tutie misingi katika Roho. Keyama shaka masabakata. Roho atawale, bila vingine vikui, lakini tunashimikwa ndani ya Roho. Sifa kwa Yesu. Na mimi nataka kukuambia vitakuya. Vitakuya. Yenye Mungu yuko anasema vitakuya, lakini tushimikwe. Ndio maana tunaanza kutia misingi, sababu sasa vitakuya, usibebwe bebwe. Unaanza na onja onja. Bwana turehemu. Katika habari hizi tunatoka kusoma hapa, Yesu akakazia alipokuwa pamoja na wanafunzi wake, aliwavuvia akawaambia, akawapulizia, pokeeni Roho Mtakatifu. Nao wakaenda. Alikuwa anatuma wawili wawili, na katika kwenda kwao huduma zenye zilikuwa nafanyika, ishara na miujiza ilitendeka, wakaponya wagonjwa, wakatakasa wakoma. Katika ile huduma wapepo wakafukuza mapepo. Sasa yenyewe walirudia na kuleta rapport kwa Yesu, bakakuya na cheka, bakakuya na furahi, kusema Bwana, hata mapepo yanatutii kwa jina lako. Yesu akawakamata akawapeleka pembeni faragani. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Akawapeleka pembeni, akawaambia, watoto wangu, vile munakuya na furaha kuona dalili, madhihirisho ya nguvu za Mungu kisi kunafanya kazi, lakini nilimuona shetani alishuka kama umeme, lakini nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na hakuna kitu kitakachowazuru. Sifa kwa Yesu. Mamlaka hiyo uko nayo, mamlaka hiyo Bwana amekupa hayo, mamlaka ile Bwana amekupatia hayo, mamlaka ile Bwana amekutolea. Libarikiwe jina la Bwana. Katika kuendelea, ndipo pale akawaambia, usifurahi sababu mapepo wanawatii, lakini furahi kwa sababu majina yenu yanaandikwa mbingu. Nataka kuwaambia watoto yangu, kuikala kwetu hapa hatukuye kuikala na kuangaliana manguo, kuangaliana wadugu beja tu, tunakuya hapa tupokee neno itakayotusaidia twende mbingu. Kwetu mbingu we. Watoto yangu, kwetu mbingu.
Kwetu mbingu. Tutamwona mchungaji Yoeli, tutamwona mchungaji Byalungwa, tutamwona mchungaji Kitoga, tutamwona Pastor Bokolonjolo Gerard, tutamwona Baguma, tutaona Mukwege, tutaona watakatifu. Tamani sana kuingia mbingu. Kwetu mbingu tuko tu basafiri, na ndio maana badunia tuko na bapondea byabo, tunakula samaki zabo, tunakula mikate yabo, tunakula maana tunakula na tuko na vala mazili zabo. Kwetu mbingu. Mtoto yangu sikie kikitu, kwetu mbingu, kwetu mbingu. Hata kama sikupata nguo ku Noeli, hata kama sikupata nguo nani kumwaka, hata kama nilikosa bugali, hata kama nilikosa koti, lakini atakapokuja, sababu inabana Yesu, kwetu mbingu. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Bambingu banatungoya. Geukia mwenzako mwambie, bambingu banatungoya. Unamwambia na sauti dhaifu, bambingu banatungoya. Benzetu banatungoya. Benzetu banatungoya. Benzetu banatungoya. Kesemeke masheke basaka. Huya matidida basaka. Maandiko inasema Yesu alisema mfurahi sababu majina yenu inaandikwa. Nataka kusema hivi, leo mimi nakosa bugali, lakini kesho nitaipata. Nitaikula na mimi naingia mbingu. Benye biko na kucheka habayue. Benye biko na kusimanga habayue mwenye biko na simanga. Ni mtu wa mbingu mwenye kuna tembea kwa dunia. Ni mtu wa mbingu mwenye kuna tembea kwa dunia. Huku kwabo, huku kwabo, huku kwabo. Huku haiko kwetu. Mimi nasema huku kwabo, kwabo kwa bale. Tuko natembea mu matope. Lakini kwetu hizi horo. Hizi horo tutakuwa na zikanyagi. Mie wapo. Ayi ndio utakuwa natembea yule ya zile horo. Sio kama utatembea kama utakamata hivi, kama utajigeuza hivi, huko natembea yule ya horo. Shetu tuko natembea matope vya kutuchafula. Tamani sana kuingia mbingu. Tamani sana kuingia mbingu. Tamani sana kuingia mbingu. Tamani sana kuingia mbingu. Yesu akajaribu kuwaambia, kama tuko nasema hivi, afadhali mimi niondoke. Kwa sababu kama mimi siondoke, huyo msaidizi hatakuja. Lakini wakati yenye atakuja, yule msaidizi ambaye Baba atamtuma kukuya yake, atawapeleka kwenye kweli yote. Sifa kwa Bwana. Kumbe kama tunatamani ubatizo wa Roho Mtakatifu, tubatizwe na Roho mbele hii mwaka. Katika mwaka huu tubatizwe na Roho kusudi tutembee katika kweli ya Mungu. Hatupendi ile maisha ya mgulu mwa mkanisa na ingine nje. Hapana. Roho Mtakatifu ndani yetu. Sasa yenyewe anaingia, anatuongoza kwenye kweli yote. Kumbe Roho Mtakatifu ni kiongozi. Haleluya. Roho Mtakatifu ni kiongozi, atatuongoza. Unaona, tukamate Yesu kwa maneno yake. Ni kusema Yesu hivi yeye ni Mungu. Alijua aba watu wenye minaacha abataweza peke yao. Tulisema kwa ibada ya kwanza ni msaidizi. Yeye ni mwalimu. Yeye ni kiongozi. Na katika kusema hivi tena tunakia kuona anasema atawaongoza kwenye kweli yote. Yesu Bwana. Ni kusema hivi, anajua kama hii ulimwengu inayala ama udanganyifu. Hii ulimwengu inayala ama udanganyifu. Kuna wakati kuko vitu vimwa unazania biko vya mzuri, Unataka kuingia mkia kuangalia, ukisha kuwa ndani unakia kujikutana, mbona nilishatoka mapenzi ya Mungu. Ulimwengu inachafuka. Kuko watu leo banaleta magie, magie blanche, magie noire, bakankar, banakuya na vitu vya kutosha watu mapenzi ya Mungu. Unasikia wengine wanasema ya kwamba inafaa usome some vitabu sana, ndipo pale utakuwa na akili, utakuwa mtu wa ujuzi wa hali ya juu. Lakini utakia kuangalia mtu mwenye iko mwa ile ma sciences occultes wapi? Kuko mwingine inampatia condition. Kuko ba prof ba mingi ba institut supérieur na ba université, ce sont des francs-maçons ba moya, haiko bote, mimi nasema wamoja ba francs-maçons wenye wako naingiza watu mu ma sciences occultes. Unaona mutu lutome lwa kabambi sio kama lwa ngapi, lukitabu lwapata hapa, anashimama sana, anza fundisha ya utaluona lote analuanzia hapa, kisha nakia lumaliza, iko nasema, iko nasema, c'est professeur émérite nani nani. Nataka kukwambia katika vile vyote hakuna. Wacha roho ashuke tuongoze kwenye kweli. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Kuna watu wenyewe unaona wanakushitia urafiki kwako, na kisha anaanza kukuambia wewe unapenda Yesu. Unaanza na kukuambia sasa hapana, inafaa mtu apende Mungu na mareserve. Huko sasa unajiachilia. Inafaa kuwa na mareserve kwa kupenda Mungu. Unakamata kachupa kadogo kwa ajili ya afya ya tumbo yako, na unaenda kanisa na unaimba na unaomba, lakini uko unakamata kadogo kadogo. Kamata kidogo kwa ajili ya afya ya tumbo yako. Bali andikiaka Timotheo. Haiko sasa niko nakwambia yale ni Biblia. Bali andikiaka Timotheo, ukamate kidogo kwa ajili ya afya ya tumbo yako. Na una sana siku na kuelekeza. Wewe ule kwanza unapiga kidogo kipande ya furaha. Kisha wanaweza kukuona unaisha kuwa furaha furaha. Furaha furaha. Na unaanza sema mahabari zote. Wewe njoo unakuwa champion. Wewe njoo unakuwa nani? Maana yake hakuna mwingine atasema. Kipande na kipande sema nyie ba petit bote, nyie bote ndeza bapiga hapa. Ndaweza bapiga nyie wote. Na naanza kukunja. Yeah. Ngumi tu moyo, mtu chini. Lazima Roho atuongoze. Kuko mabinti leo bingi wanaisha anguka mukahaba na usharati na uzinifu. Sababu ya nini? Marafiki babaya. Anaanza kumwambia sema wewe uko nachunga ubikira yo ilipita na miaka. Kumbe hauko kutaa. Kumbe hauko kutaa. Ungali nachunga ubikira. Yesu we. Na sasa unajisikia vile wewe mwenyewe ungali bikira, unasema maana mimi ndio wa bure, maana ndio unaanza kuwa sawa beberu, unaanza nenda nafuatana na babiti na badadi babatu. Kiana tu anapita anasema aye pale. Sasa mie ni mie ni mie. Na ndio maana wengi wanabeba mimba na kubeba mimba banazitosha, lakini nataka kuambia mtoto wangu, ile mimba ulitosha uliua. Ile mimba ulitosha uliua. Uko sawa mwenye tu ulikamata kisu vile mtu tu anauaka tu bale ba ADF bebiko na uwa watu. Ile mimba ulitosha, aseme aka kaensi ini semene aka kaemwa, unakamata dawa tu. Aseme hey, mie nilisikia ushuhuda ya binti umoya. Aseme mie ubu bwa emwa si hesabi yake. Si hesabi yake. Nilikuwa tunatosha saa funza. Yeye peke kuna sema nilikuwa natosha. Kama kuko wenyewe tulikuwa nabo kubaza ile wakati, nadhani wanaweza kukumbuka. Anasema nilikuwa natosha sawa funza. Tosha, tosha. Ulikuwa natosha. Ehe. Ni funza ndio ulikuwa natosha. Lakini ni mtu. Na nataka kuambia damu ya ule mtu hiyo kwa kichwa yako. Upande ushuke.
Tukufanyizie masala, tukufanyizie nini? Kwa wakati yenyewe ya tubu na kuacha. Damu ya yule mtu iko kwa kichwa yako. Na uko unajiuliza laana zinatoka wapi? Na uko unajiuliza mablocage yanatoka wapi? Na uko unajiuliza, tutaomba hapa. Tunaomba juu ya watu. Baba fungua kazi. Baba inua watu wako. Baba tendea watu wako. Pigania watu. Na ile damu ya mtoto iko sema, utamtendea nini Mungu? Mbona aliniuaka? Misingi ya kutokujibiwa mahitaji yako. Uliua. Na kama ukuua, uliungana na mwenye aliua. Sababu kuko wengine wenyewe anamwambia kuuliza rafiki yake shauri, basi nishakuwa na retare. Nishakuwa na retare, nifanye nini? Nifanye nini? Unasikia wanamwambia si kunywe madawa. Kunywa madawa. Yenyewe na wewe ulisema kuambia mwenzako akunywe madawa. Nyie wote wawili bauaji. Na kama ni mzazi wako jua alikuwa nyie wote bauaji. Na mko ile chini ya laana ya uuaji, damu ya mtu iko nasema mbele. Wakati yenye Kaini aliua Abeli, alizania vinaisha. Baba Mungu akamwambia damu ya ndugu yako inalia mbele yangu. Ile damu ya ule mtoto kunalia. Iko nasema Baba Mungu, hata lini ule mwenye aliniuaka angali iko wapi? Ndio maana upande ushuke, uolewa unini, kama ulifanya kumubufia, kama ulifanya ulisha kuwa mama, kama na damu ya ule mtoto iko na kuzungumza. Sasa sijui kwa nini ninakawa juu ya neno hii. Koshemeka sakarabashike baso. Tubu leo! Tubu! Na ugeuke uache hiyo njia. Kama tunaanza kuomba kwamba Roho Mtakatifu atubatize, ni kwamba atuvike nguvu. Haleluya. Kiongozi Roho anasema atawaongoza kwenye kweli yote. Achana na wale marafiki babaya. Ulikuamana nabo mwaka jana, unataka tena kuanza nabo hii mwaka. Achana na wale wanaume kwa ajili ya usharati na uzinifu. Achana na wale watu wanakuongoza katika kunywa pombe na vitu mbalimbali. Utapotea na uko unaingia mkanisa. Utapotea na uko unaingia mkanisa. Utapotea na uko unaingia mkanisa. Nataka kuambia Yesu yuko karibu ya kurudi. Yesu yuko karibu ya kurudi. Nasema tena Yesu yuko karibu ya kurudi. Uko na Bwana unaenda nje ya ndoa. Unadhania hakuna mwana kujua. Uko binti lakini ushayuana na bapapa. Baba anafungua mavazi mbele yako. Oye kama nakulaani. Maandiko yanasema alaaniwe mtu anaona utupu wa baba yake. Kiano na furaha yasema ba mama njo bako ba siku unalala nabo nalala. Ana unafunua utupu wa mama yako, uko chini ya laana. Na ndio maana mama tuwaombee kazi wapi? Aisha lala lala na ba mama. Ile laana yote inamfuata. Lazima tuwaambie injili hai. Hakuna kuwapakala mafuta. Sababu nataka kuambia kama hatuseme ukienda jana jina damu yako itakuwa juu yetu. Lazima shetu tulipe deni. Mwenye masikio kusikia sikia. Tokea wakati gani ulianza ile maisha? Nini ndio ulishapata ndani? Batakuachia magonjwa ya sida. Utapokea magonjwa ya sida yenye itakuua. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kiongozi atakayetuongoza kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu ndani yetu atatuongoza. Hapa anakia kuona, unataka kwenda pabai, anakuambia hapana, mtoto wa Mungu hapashe kwenda vile. Vile vile unataka kuona, unakumbuka. Anasema atatuongoza kwenye kweli yote na kutukumbusha. Sifa kwa Yesu. Tamani sana ubatizo wa Roho. Kama tunatia misingi kwa hii mwaka ni kwa sababu atakuwa anatuongoza na atakuwa anatukumbusha yaliyo ya Mungu. Sifa kwa Yesu. Uko na mchumba, mnayuana na mchumba. Na nasema si ni mchumba wangu. Tengeneza maisha yako. Achana na zile njia. Kama atakukatala aende aende.
Mungu iko Mungu, atakupatia mwingine. Sababu kwa mama benye alipana pana, aligabula gabula, akajitereka, akapana pana, si bali kuacha na ulipana pana. Kwa jina la Yesu tunatamani sana Roho ashuke atuongoze na kuana kutukumbusha. Huko siku huko tena naomba, anatukumbusha. Hii siku tena uingie kanisa, anatukumbusha. Roho Mtakatifu kiongozi mwenyewe atatuongoza na kutukumbusha. Tamani sana ubatizo wa Roho. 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 Nikimokrampetkas yashimekaskani. Bwana tubariki. Amen. Funika macho. Kirema shakarabasuka. Unazania ukibakia vile hautaishi. Unazania maisha yako iko mwa vile vile uko nafanya. Maisha yako iko mikono ya Yesu. Ukiamua tu kufanya hatua, utaona gisi Yesu atakushangaza. Lakini sababu leo mgulu moyo mkanisa ingine nje, ndio maana uone mkono wa Mungu. Lakini fanya uamuzi hii mwaka, utakuwa na ushuhuda. Na kama si hivyo, tunahama yetu tunaenda mbingu. Haiko kwetu. Dunia masumbuko. Utendee watu mema wanakugeukia. Haufanye mtu kitu lakini anakuchukia. Acha twende kwetu. Benye uko nasaidia tena ndio wanakuzunguruka, wanakuendea njama bakumaliza. Tamani sana kwenda mbingu. Yule ambaye anaisikia tumuombe msamaha. Mahali alipo ainue mkono wake juu, tutaomba msamaha kwake. Hatutakawa. Kama unajisikia tukuombe msamaha. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wa. Shimama hapa mbele kia tukuombee. Akanionyesha upendo ambao sijao. Kuya shimama hapa mbele tukuombee msamaha.
Huyo halali
Huyu halali wala hasinzi, hata leo hajawahi kunichoka.
oh, kuna yule
Kuna yule aliyenipenda. Funika macho yako. Tunaita tu watu wenye wanasikia watengeneze wajipatanishe.
e Bwana wangu,
Alinipenda wala hakujali udhaifu wangu,
oh, akanionyesha upendo,
akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
huyo halali, oh Baba,
Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
sikumtafuta Baba, oh,
Sikutafuta, ni yeye aliyekuja kwangu,
Bwana wangu
ingawaje dhambi makosa. Karibu, tunataka kuomba.
Yesu,
Usiseme tunafanya haraka. Penda wa kwanza nikamwamini yeye, kanisamehe dhambi.
oh, yeah. Upendo wa Yesu, oh Baba Yesu,
Upendo wake wanishangaza,
oh, sikumtafuta mimi, bali ni Yesu.
sikutafuta, ni yeye aliyekuja. Karibu, tunataomba msamaha. E Bwana, ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda nikamwamini yeye, kanisamehe dhambi.
Ingawaje dhambi na makosa, oh Baba, Baba Yesu, Yesu, nikamwamini yeye, yeye. Oh Baba, upendo wa Yesu,
Upendo wake Yesu wanishangaza.
oh Yesu, Yesu, oh Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu, Hivi baniko hapa bananikumbusha useme kusema nyie benye muko na mafilme pornographique, muko katika chukizo ya Mungu. Muma telefone zenyu, muma iPad zenu, muko na mafilme pornographique, mafilme ya watu wako nafanya tendo ya ndoa, watu wanaangalia viungo vya wazazi, vya uzazi. Unasema ya kwamba ile ndio iko na kufurahisha na kukutayarisha, itakuwa njia ya kuingiza shetani mu maisha yako. Wewe mwenyewe uko na zile mafilme, uko naziangalia peke yako kuchumba yako, labda na bwana yako na bibi yako, itakuwa mlango wa kukuingizia hewa ndani ya nyumba yako. Tunaanza kuisema kama vile Bwana anaifunua kwa jina la Yesu. Wewe mwenyewe uko naangalia zile picha za watu biko uchi na wale wanafanya tendo ya ndoa na gisi wako nafanya vyote vyote, macho yako yenyewe inapokea, inaisukuma ndani ya kichwa na vitabakia vya kukusumbua maisha yako kama hautatubu, kama hautaacha. Itakuwa mlango wa kuingiza hewa katika maisha yako. Ndio maana utashangala tamaa yako haitaishi. Kila siku tawaka tamaa, tamaa yako haitaishi. Utakuwa na bwana lakini moyo itakusukuma uende nje. Utakuwa na bibi lakini moyo itakusukuma uende nje. Usipotubu tunatua mzigo. Na wewe mwenyewe uko unafanya masturbation, uko nacheza na viungo vyako vya uzazi kwa kujitosheleza, umeleta machukizo mbele za Mungu. Tubu na kuacha, sababu ile itakuingizia mapepo yenye utashindwa kutosha. Na ndio maana biku wengi banakuwa na mandoto za mari de nuit na mafemme de nuit. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Tunaenda kuombea wapendwa rehema. Na sasa tuko na kuombea msamaha. Utaambia Bwana unisamee. Wewe peko najua pale kwenye ulishindwa kwa madhaifu na mambo mbalimbali. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wamesikia ujumbe wako, nao wamekuja chini ya msalaba kuomba rehema. Bwana, nikumbusha tena, nizuie kwanza kumaliza kuomba. Kama kuko mwanajisikia naye akuye kuombewa msamaha, akuye nilipe ideni. Labda ulikuwa naikala kukiti na baada ya kusikia hii maneno unasikia kuguswa, simama na wewe ukuye tukuombee msamaha pamoja na wengine. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Njoo, tunataka kuomba. Unakatala lakini wewe peko na yua vyenye huko ndani. Kuya tukuombee msamaha. Asante, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Yule ambaye anaisikia tumuombee, akuye kujiunga na hao. Asante. Mungu Baba, katika jina la Yesu, tunainua watoto katika mikono yako. Wanakuja kutengeneza roho na maisha yao. Uwasamehe na damu yako Yesu Kristo iliyomwagika Golgotha iwaoshe na kuwatakasa. Asante kwa kuwasamehe. Usiwahesabilie dhambi na makosa, lakini damu yako iwatakase na kuwaosha. Hii neema tunawaombea kwako, tusikie kwa jina la Yesu Kristo. Amen.